Qad kana Abu Bakar wa Umar wa Uthman wa Ali wa Talha wa Zubair wa Abu Ubaida wa Aisha wa Fatima wa ghayruhum min as-sabiqina wa sahabati al-mayamin. Anasema alikuwa Abubakar, alikuwa Umar, Uthman na Ali, Talha, Zubairi, Abu Ubaida, Aisha, Fatima na wengine wasiokuwa hao, miongoni mwa wale watu wa mbele kabisa, na ni maswahaba wa kheri kabisa, walikuwa mbele katika kheri. Ambala wa athhara min an yaqa minhum shay'un min dhalika. Ambala wa athhara min an yaqa minhum shay'un min dhalika. Subhanallah, ambala wa athhara, yani hawa watu sifa zao ambala wa athhara, ni walikuwa ni watu wenye akili iliyojaa busara kubwa sana. Wa athhara, na walikuwa watu ambao wenye usafi wa hali ya juu. Min an yaqa minhum shay'un min dhalika. Kwa hiyo ni kitu cha ajabu kukaa chochote katika hayo kwao. Ambala wa athhara, akili zao ni zenye muono mkubwa, yani ambala ni mtu ambaye anaona bila kutumia matamanio, anaona kwa akili kweli. Athhara ni mtu msafi, nia yake ni safi. Kwa hiyo usafi wao, ubusara wao waliokuwa nao ni muhali kutokezea chochote miongoni mwao katika hayo wanadai. Kanat Banu Hashim wa Banu Umayya awfa min dhalika islamihima wa qarabatihima, walikuwa Banu Hashim na Banu Umayya awfa min dhalika, walikuwa wao ndo hasa wako juu zaidi katika hilo, liislamihima, kwa sababu Uislamu wao kwanza walikuwa na wao, lakini wakarabatihima, na pia na ujamaa waliokuwa nao pia wamezidi kuyakuza na kuyafanya mambo kuwa katika hali hiyo. Wa awthaqa silatan, na walikuwa wao wa awthaqa silatan, Banu Hashim na Banu Umayya walikuwa na mahusiano madhubuti sana. Awthaqa silatan, mahusiano madhubuti sana, wathiqa, walikuwa madhubuti sana. Wa a'dhama ta'awunan 'ala alkhairi, na walikuwa wanasaidiana sana, walikuwa na msaada wao kwa mkubwa sana katika khairi. Waman futihat aqtaru al-ardi ala aidihim, na wale ambao miji imefunguliwa kupitia mikono yao. Wadakhalat al-umamun bisaihim, na kwa hawa nyumati mataifa mbalimbali yameingia katika khairi, katika dini kwa juhudi yao. Wadawatihim, na dawa yao, fi dinillahi, katika dini ya Allah, afwaja, makundi hayo jamii zimeingia makundi kwa makundi, miongoni mwa sabuni wao. Hawa ndio waman futihat aqtarul ardh ala aidihim, hawa ndio wale ambao miji mingi imefunguliwa kupitia mikono yao. Wadakhalat al-umamu bisaihim wa da'watihim, na manyumati jamii mbalimbali zimeingia kwa juhudi zao na dawa yao katika dini ya Allah. Afwaja, tena wameingia makundi kwa makundi, wao ikiwa ndio asbabu kubwa. Wakadha sairi Quraishi, pia ukiacha wengine makureishi, ukiacha hao, wapo ambao walikuwa katika mazingira kama hayo. Fama minhum min ahadin illa wayattasilu Bani Hashim bil khuula au rahmi au almusahara, hakuna katika hao yote isipokuwa ataungana na Bani Hashim, ataungana na Bani Hashim imma bil khuula au rahmi au musahara. Hakosi katika maeneo hayo, kuna udugu tu utapitia kwake, ima kupitia uhalo, huyu bwana wa mkubwa, huyu wa mdogo, kupitia katika njia hiyo ya uhalo kama hivyo, au rahmi, au pengine ni koo moja, baba yao mmoja, hawa tumbo lao moja, rahim, au kupitia musahara, ukwe, umeoa kwangu. Ndio njia hizo, hawakuvuka zaidi ya maeneo hayo.
Anasema wa'lamu anna al-akhbar as-sahiha allati yarwiha ahlu as-sidq wal adala, tambua ya kwamba hakika taarifa sahihi ambazo zinasimuliwa na watu wa ukweli na waadilifu, hiya allati tuthbit anna ashab rasulullah kanu kulluhum min khirat man arafat al-insaniya bada al-anbiya war-rusuli. Tambua ya kwamba taarifa sahihi ambazo zinasimuliwa taarifa za watu wa kweli na uadilifu, hiya ndizo ambazo alati ambazo tuthbitu zathibitisha anna ashaba rasulillah sallama, ya kwamba maswahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama kanu kulluhum min khirati, wote hawa walikuwa miongoni mwa watu wa kheri, man arafat al-insania, ambao binadamu, man arafat al-insania, ambao umejulikana wanadamu kupitia wao, baada ya anbiya wa rusuli, baada ya manabii na mitume. Basi wao baada ya manabii na mitume wanaofuata kwa ubora ni hao maswahaba. Ule utu umejulikana, utu wao na ubora wao umejulikana, umekuwa ni ubora zaidi baada ya manabii na mitume wa Allah alayhi salatu wassalam. Hii ndo nafasi yao. Sasa wewe ukituvuruga kwa hilo, kutuletea uzushi wako unaotaka wewe, usituharibie ndugu yangu, ndio kweli. Uislamu kitabu hichi jamaa anajaribu kuwash brain zetu, kusafisha, yunadhifu uqulana, tuelewe vizuri, mambo yamechafuliwa sana. Akwambia mtu wewe jiongeze, hebu angalia ukweli uko wapi. Irifil haqa fatarif ahla, asikudanganye mtu. Wa anna al-akhbar allati tushawihu sirata sahaba wa tuihim annahum kanu sighara an-nufusi hiya allati rawaha al-kadhabatu wal-wadda' al-kadhabatu al-wadda'una. Ama zile taarifa ambazo zina tushawihu sirata sahaba, zinajaribu kuchafua mwenendo wa maswahaba, watuhimu na zinaleta tuhuma anahum, kwamba wao kanu sighara nufus, walikuwa ni wachanga wa nafsi, nafsi zao ni changa dhaifu, haziko tayari hata kidogo kuitafuta akhera zaidi ya dunia yao, ndio sighara nufus. Si kweli. Hiya allati rawaha alkadhabatu alwaddauna, hizi ndizo ambazo zimesimuliwa na wale waongo ambao wametunga tu hadithi. Alwaddauna, waliotunga tu basi, wameamua kuweka tu taarifa ambazo sio sahihi. Alwaddauna ni wale waliotengeneza maneno yasiyokuwa sahihi wakayafanya kama ni isnadi ya kusimulia tarehe. Hao ni waongo wazushi walioweka tu maneno yao yaliyokosa mwelekeo kisheria katika sayansi ya hadithi, si sahihi. Anasema inna tarikh almuslimina yahtaju ila kitabatin jadida, historia ya Kiislamu inahitaji kuandikwa upya. Inna tarikh almuslimina, tarehe ya Waislamu, yahtaju ila kitabatin jadida, inahitaji uandishi mpya. Wadhalika biakhdhihi mina nabighihi as-safia, na hilo ni kuchukua kwa wale waliobobea kwenye historia na wale kuwa safi. La siyama fil mawatin allati shawaha ahlul dhimam al-khariba min mulaffiqi al-akhbari, ilman anna ummatana al-islamiyya hiya aghna al-umami bimadati tarikhiha allati hafidhatuhu bil asanid athabita. La siyama hasa fil mawatini, katika maeneo allati, maeneo ambayo shawahaha ahlu dhimami alkhariba, wamechafua wameharibu ahlu dhimami, wale watu waliokuwa wamefanywa kama ni yani jamii ikiwalinda ni ahlu dhimma, lakini wakaharibu, ambao ni wachafuzi wabomoaji. Min mulafiqi al-akhbari, katika wale ambao walikuwa wakipokea na kuzieleza na kuzileta taarifa. Hawa wamedhaminiwa, jamii ikawaamini kwamba haya, huyu ni dhimii, mwache akae, basi amefanya mabalaa makubwa. Ilman, kutambua kwamba anna ummatana alislamia, umati wetu wa Kiislamu, hiya aghna alumami bimadati tarikhiha, huu ni umma ambao umetosheka kuliko umati zote na ile nature ya historia yake. Ile historia yake peke yake inatosheleza, haihitaji historia mambo mengine. Alati, historia ambayo hafidhatuhu bil asanidi as-sahih athabita, historia yenyewe imehifadhiwa historia hiyo kwa isnadi ambazo thabita, zilizothibiti. Kwa kama hali ndio hiyo, basi umma huu ni umma pekee bwana, ni una ukwasi usiohitaji kubabia katika tarehe ya watu wengine kuingiza hapa. Tarehe yake peke yake inatosheleza, ambayo tarehe hiyo imehifadhiwa kwa isnadi thabiti madhubuti iliyohifadhiwa, ambayo haina uongo ndani yake. Laqad tadaraka salafuna salih min almu'arrikhina al-akhbara qabla dhiyaiha fajama'u kulla ma wasalat ilayhi aydihim min ghathin wa saminin min ghathin wa saminin. Anasema kwa hakika laqad tadaraka salafuna salih min almu'arrikhina al-akhbara qabla dhiyaiha, wamediriki, wamewahi wema wetu waliotangulia katika wana wa historia, wamediriki tarehe historia kabla dhiyaiha, kabla ya kupotea kwake walidiriki wakaipata. Kwa hiyo wakahifadhi. Watu wamepotosha, lakini kuna watu wamehifadhi historia kwa usahihi wake. Fajama'u, wakakusanya kulla ma wasalat ilayhi, kile ambacho kimefikia kwao. Kulla ma wasalat ilayhi, kilichofikia, kile ambacho kimefikia basi walikusanya. Kula ma wasalat ilayhi aidihim, kikakusanywa kile ambacho kimefikiwa katika mikono yao wakakikusanya. Min ghathin wa saminin, ambacho ndicho na ambacho sicho. Ghathin kichafu na kilichokuwa bora, vyote vimekusanywa pamoja ili kupembua na kujua hichi sicho, chiweka pembeni. Kwa vyote ili kujua kwamba huu uongo basi weke pembeni ujulikane, huu kweli weke pembeni ujulikane, alafu ambie huu uongo kwa sababu hii na hii na hii. Kwa watu wamefanya kazi hiyo, wakapembua pembua, wakachambua chambua ili mambo yajulikane. Kwa min ghathin wa samini, ile taarifa mbovu sio sahihi na taarifa ilikuwa sahihi. Kwa hiyo ile samin ilikuwa minona nzuri inaitwa samin, na ghathi ambayo sio sahihi, zote zimekusanywa. Munabbihina ala almasadir alakhbari, wakijaribu kutanabaisha masadir alakhbari, ile misingi au chimbuko la taarifa wametoa wapi. Wa asma'i ruwatiha, na wakitaja majina wale wasimuliaji wake katika hizo maswadiri wanataja. Liyakuna alqari'u ala bayyinatin min sahihiha wa saqimiha, ili yule msomaji awe ana taarifa, anajua vizuri kwamba ipi sahihi na ipi sio sahihi. Liyakuna alqari'u, ili awe msomaji ala bayyinatin min sahihiha wa saqimiha, awe na ubainifu, utambuzi wa kweli, kujua ipi mbovu, ipi sahihi na ipi mbovu. Kwa ili afanyayo basi bainisha, tumechukua pahala fulani, msimuliaji wake ni fulani, ana sifa hii na hii, unajua. Ukishajua hayo, basi tayari taarifa hiyo utahesabu kwamba hii sahihi na hii sio sahihi, kwa mujibu tu utakapopewa sifa, wapi kachukua na kwa nani. Walan yati dauruna nahnu alkhalaf. Walan, sasa hivi sasa, yati dauruna nahnu alkhalaf, inakuja zamu yetu sisi watu wa sasa, alkhalaf tuliofuata, salaf waliopita.
Awal ana yati dauruna nahnu alkhalaf, inakuja zamu sisi watu washatuwekea, washatengenezea. Kwa hiyo zaudi sisi zamu yetu sisi kaina sira ala khuta salafina salih, ili twende tupite njia ile ile waliopita wema wetu waliotangulia. Walana yati dauruna nahnu alkhalaf, na hivi sasa inakuja zamu yetu sisi watu wa sasa, kaina sira ala khuta salafina salih, ili tupite katika njia ile ile ya wema waliotangulia. Wanusafia hadhihi alkutuba, na tuweze kuviweka sawa vitabu hivi tusafishe. Wanumayiza saqima mina sahihi, tupambanue iliyokuwa ngonjwa na iliyokuwa sahihi, ndiyo na ambayo sio. Walghatha mina samin, na tuweze kupambanua ile chafu kwa iliyokuwa safi, kwa maana ile ambayo imeonekana imechanganywa changanywa haiko, yani kuna mbovu mbichi na ile ambayo safi kabisa, tuweze kufanya kazi hiyo. Fanakuna bidhalika khaira khalafin, tuwe ni wema wazuri wa sasa, li khairi salafi, kwa ajili ya wema waliotangulia. Wa hata ya'lama aljami'u, na mpaka watu wote wajue, anna sahaif ashabi Muhammad sallama, kwamba zile sahifa za masahaba Mtume sallama kanat kakulubihim naqaa wa salamatan wa tuhra, kwamba zile sahifa za masahaba Mtume sallama zimekuwa kama vile nyoyo zao, naqaan, sahifa zao nzuri, naqaa, safi kabisa, wa salamatan, na ziko salama, wa tuhura, na zina utahara wa hali ya juu, kama ilivyokuwa nyoyo zao na sahifa zao ziwe hivyo hivyo. Laqad batat al-ummatu al-islamiyya mahruma min aghzari, laqad batat al-ummatu al-islamiyya mahrumatan, kwa hakika umekuwa umma wa Kiislamu mahrumatan, ulionyimwa, min aghzari ya nabii quwwatiha, umenyimwa kabisa ile nguvu, chemchem yenye kubujika ya nguvu yake imekosekana, mmiminiko wa chemchem ya nguvu yake umma huu. Ala wa huwa al-imanu, naye ni imani bi'adhamati madhiha, imani kwa ule utukufu wale waliopita kabla yake, ile chemchemi ya mtiriko wa cheni ya kutoka kule ikaunganisha mpaka huku imekosa, yani umma umekatwa kwa ile chemchemi ile iliyokuwa kule haijafikia vyema umma huu kwa sasa. Sasa ili ufikie ndio tuyafanye hayo. Fi hini annaha salilatu salafi lam yara tarikhu sirata athhara wala abhara wala azhara min sirati. Fi hini, katika hali ya kwamba annaha salilatu salafi lam yara tarikhu sirata athhara, kile kizazi cha wema uliotangulia, kwa maana sasa haijaonekana tarehe ya sira, haikuonekana historia ambayo siratan athhara, mwenendo uliokuwa wenye tahara, wala abhara, wala wenye kupendeza, wala azhara, wala wenye kung'ara, min siratihi, kuliko sira ya wao wema waliotangulia. Waman arada an yaktuba fi tarikh, yeyote ambaye anayekusudia kuandika katika historia, fa alayhi an yakuna salima tawiya li ahli alhaqi wal khairi, lazima mtu aina hii awe salima tawiyati li ahli alhaqi wal khairi, nafsi yake ile iwe salama kwa watu wa haki na watu wa khairi, asiwe na chuki. Ukiandika historia na una chuki utaharibu. Uwe salama arifan bihim, tena uwe unawajua vizuri. Walima lahum min alhaqi wal makana, na namna haki kwao ilivyokuwa na nafasi yao. Bari'an min fitamiz baina hamalati alakhbari, na awe amebobea kweli kweli katika kuchambua na kupembua baina ya wale wabebaji wa taarifa. Watamizi sahihi min saqimi, na aweze kupambanua baina ya sahihi iliyokuwa nzima na iliyokuwa mbovu na iliyokuwa ngonjwa. Aminan sadiqan, awe mwaminifu na ni mkweli. Mutaharriyan lilhaqi, awe mwenyewe binafsi ni mpenda haki na mtafuta haki. Huyo ndo anayeweza kuiandika historia hii.